Vipi ndugu?
Pole sana.
Asante sana.
Umeamini kilichotokea siku hii ya leo?
Kwenye mambo ya mpira, kwa sababu mimi mtu wa mpira, nimecheza mpira mkubwa tu katika nchi hii. Naamini vitu kama hivi kwenye mpira vinatokea.
Mtibwa Sugar. Mwalimu amefeli wapi kwenye mchezo wa leo?
Leo hatujafeli, mwalimu siwezi kusema kafeli, hajafeli.
Wengi wamemlalamikia sana Aziz Ki.
Hapana. Katika wachezaji bora Yanga Afrika na katika ligi yetu, yule mtu ni hatari. Hiyo katika mpira inatokea. Unajua ukishakuwa star, vitu kama vile lazima vitokee. Sio mastaa wote, sometimes unaweza kufanya vizuri kila kitu.
Sema siasa, game siasa hii, game inakuwa ya siasa.
Lakini vitu kama hivi vinaharibu wanasiasa nao wakiingia sana katika masuala ya mpira. Hivi vitu vya bure bure hivi nini sio nini hivi vinatuharibia.
Maana FIFA wamekataa hayo mambo.
Sio umeelewa bwana? Hii watu waingie bure, tamko huyu watu huu, tamko huyu watu huu, tamko.
Matamko mengi.
Hivi vitu vinaharibu. Lakini mimi katika wachezaji wangu wote wa Yanga Afrika leo, hakuna mtu anaweza kumlaumu. Hivi vitu katika mpira vinatokea. Ndio maana sometimes mpira una matokeo haya matatu: draw, kufungwa na kushinda. Kwa sisi watu wa mpira tunasema Yanga bado hajamaliza game. Tukifika kule Yanga, ukitaka kuamini Yanga mechi zao hapa zinakuwa ngumu sana. Katika yani wachezaji wanakuwa na tension kubwa sana.
Shukrani sana.
Asante sana.